Katika siku hii ya leo tunaenda kuwaletea matukio mengine ya kutisha, tukio lililotokea nchini Kenya. Pichani unaona ni sehemu moja inaitwa Yala Sub County Hospital. Eneo hili ni sehemu ambako miili takribani 21 imeweza kupelekwa hospitali hapo kwa ajili ya kuweza kufanyiwa postmortem. Katika mto mmoja unaopatikana katika nchi ya Kenya, mto unaitwa Yala, imegundulika kwamba kuna takribani miili 21 na mabaki mengine ya viumbe ambayo inasemekanika ni ya binadamu, ambayo imekuwa ikiuawa kwa kuchomwa na visu shingoni na sehemu ya mwili na kukatwakatwa na kutupiwa katika mto huo Yala. Mashahidi mbalimbali wamezungumza kwamba imekuwa ni muda mrefu sana matukio kama hayo hayajawahi kutokea nchini Kenya, hasa katika mto Yala, country ya Yala. Na baya zaidi wanasema kwamba hata walipoenda kuchukua miili hiyo na kuifanyia postmortem, imegundulika kwamba fingerprint zinazoonekana haziwezi kutambulika vizuri kwa sababu miili hiyo imeharibika na kufloat katika eneo ambalo miili hiyo imekaa muda mrefu na kuweza kuoza. Hii imekuwa ni takribani siku kama 10. Mambo haya yanazidi kutokea katika nchi ya Kenya, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na uongozi wa eneo husika katika kaunti ya Yala wameshindwa kufahamu chanzo halisi cha matukio ya watu kuzidi kuuawa maeneo hayo, na hii imepelekea wananchi kuanza kuogopa kusogea katika mto huo, wakihofia kwamba wanaweza wakazingiziwa wameua wao au na wao wakauawa na kutupwa katika mto huo. Askari wa eneo hilo wanazidi kufanya uchunguzi ili waweze kumtia mbaroni yoyote ambaye atahusika na matukio hayo ya uo.